Hewani basi ni Mchumia Juani. Kama ni mara ya kwanza unaangalia kipindi hiki, ni kipindi ambacho kinaenda kukupa nafasi wewe kwenda kuangalia vijana ambao wanachapa kazi, wanajibidisha katika maisha yao.
Kweli kabisa.
Na leo basi katika kipindi hiki, kama unakumbuka muda uliopita tulikuonyesha ni jinsi gani basi vijana kutoka mkoani Pwani wanavyofanya kazi kupitia mradi wa YEE. Mimi naitwa Frosik Mkanyamale, niko na mwenzangu hapa.
Anganile Thomson, karibu karibu sana. Unajua muda huu ni muda ambao kila mtu lazima afanye wajibu wake, kwa sababu kama nchi na viongozi wetu wameamua kwamba lazima tusonge mbele, tusonge mbele, na kusonga mbele ni mimi na wewe kufanya kazi kama vijana.
Ni kweli.
Ndio.
Na mradi huu basi ni mradi ambao unatoa fursa mbalimbali. Kwani katika mradi huu basi kuna upishi, lakini pia katika mradi huu tulipata kujionea ya kuna makenika, na pia tuna mdada ambaye yeye ni mpishi.
Kuna makenika wale ambao leo ndio tunaona. Unajua mtu kusema kuhusu upishi, njaa tayari inaanza kuuma.
Ndio unapenda kula. Okay, tunaendelea basi katika kipindi hiki mtazamaji, kama nilivyokuambia.
Ndio.
Leo tunaenda kumuona mwanadada ambaye mwanadada huyu alichangamkia fursa kwa sababu kupitia kipindi hiki cha Mchumia Juani tulipata kumuona yeye kupitia mradi wa YEE ambao unafahamika kwa jina la
Ule yeye kwa Kiingereza unaitwa Youth Economic Empowerment.
ya wao wanaita yeye.
Sasa huyu dada yeye ni mpishi pale, unajua Kibaha pale, ukifika tu Kibaha stand pale kuna hoteli moja kubwa kubwa pale. Huyu dada ndio alikaa pale. Baada ya mafunzo darasani akaamua ni lazima mradi huu vijana kuwafundisha, basi lazima waonyeshe kwa vitendo. Kwa wakapewa pale attachment wenyewe kuishikiza kwa muda kwenye hoteli ile ili apate masomo yale ya upishi mpaka kusoma darasani aweze kujionea pale jinsi wanavyopika na msosi wake
Ni kweli. Ni mzuri. Na bila kusahau angalia, kwa sababu masomo haya, yani wao kupitia mradi ni mradi ambao unawafanya wao kufanya kazi ki practical, tunasema kwa vitendo zaidi.
Kwa vitendo zaidi.
Kwa hiyo ni iko hivyo.
Na ile supu aliyetengeneza ilikuwa kweli supu nzuri. Basi tusiongee maneno mengi sana, uweze kumpata kumuona udada na yeye ataelezea jinsi gani mradi huu kama kijana ambaye kweli unajua mradi huu ni wasina ambao vijana ambao mazingira ambao wanaishi sio mazuri sana, labda hawezi kujilipia school fees, kujilipia ada yenyewe ya kusomea mafunzo haya, lakini serikali kupitia taasisi yao ya VETA imeamua hamna, vijana hawa kama hawana uwezo wa kujilipia masomo haya, basi watasoma bure na waweze kujifunza ili wao na wenyewe waweze kufanya kazi katika nchi yao kwa maendeleo, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ya basi mtazamaji, twende tukamuone huyu mwanadada, afu tukirudi tutaendelea.
Karibu sana.
Hapa Kibaha, ndani ya hoteli hii ya muda mrefu, kijana Tunu anapewa nafasi ya kipaumbele kabisa ya kusoma kwa vitendo, kwani baada ya masomo VETA, Tunu amepata nafasi ya kuja hotelini hapa na kujifunza upishi kwa vitendo.
Naitwa Tunu Shabani Hoe. Nimejifunza mapambo na mapishi na nimesoma darasani miezi 3 na niko field miezi 3. Niko Njiweni Hotel. Toka nimeanza mafunzo nimeandaa vyakula vingi kama Chinese, pilau, nimeandaa sosi, firigisi, supu, kama mayai na pia utengenezaji wake ni tofauti tofauti. Mradi huu wa yeye umenisaidia kwamba nimepata kujua ambacho kile nilichokuwa nakitarajia. Umeona kabisa kama mapambo nilikuwa nafikiria sana na hata pia mapishi. Kwa hiyo nilichoshukuru Mungu, mradi wa yeye umenisaidia kwamba ambayo idea nilokuwa nayo ikanisaidia vizuri kwamba nikajua wanapamba vipi na kwamba wanapika vipi. Na kama nilivyosema kwamba nimejua ni mapishi ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru sana mradi wa yeye umenisaidia vizuri sana, na naomba ambao vijana wengine wakisikia fursa hizi wajiunge nao katika mradi wa yeye. Jinsi nilivyokuja na hivi sasa hivi nilivyo ni tofauti. Maana nilivyokuja kweli vingi kwa sielewi. Kwa hiyo nikawa naelekezwa inakuwaje, unafanya hivi, unafanya hivi, unaandaa hivi, lakini sasa hivi naweza baadhi ya vitu mwenyewe nikaandaa mwenyewe na mteja akaandaliwa akala.
Mimi bwana naitwa Kasim Omari Njeku, mkazi wa Kibaha maili moja, na cheo changu mimi ni kama ni mpishi mkuu wa jiko.
Kwa kweli hao wanafunzi ninaowapokea hapa, maendeleo yao naenda nao vizuri. Naenda nao vizuri kwa sababu kila ninachowafundisha wanaelekea na wananielewa. Wanafunzi kwa kweli nilikuwa nao ni muda mrefu, huwa wanakuja baada ya miezi 6, wanakuja hao wanaondoka, wanakuja hao wanaondoka. Kwa hiyo wote wanayekuja kwa kweli nashukuru kwamba maendeleo yao yanakuwa vizuri. Mradi huu mimi ninachoomba kwamba vijana wanavyofaulu kufanya haya mapishi, basi wanapokwenda mbele labda kufanya field huko mbele, wawe wapate kazi iwasaidie kimaisha yao. Na huu mradi ni mzuri, na sisi hapa tuko muda mrefu sana. Njiweni hii toka tufungue tuna mwaka huu sasa hivi kama wa 25 toka 91. Nipo hapa. Hapo ishakuwa tayari videos yetu unatoa unaweka pembeni hapo. Hii inaenda na ugali. Unaweka pembeni hapo pembeni.
Kwa mafunzo kama haya, vijana kama Tunu watapata masomo yenye tija na ubora, kwani wanajifunza kwa vitendo na hivyo basi wanakuwa na ujuzi hata kabla masomo hayajamalizika.
Yapata moto vizuri. Letu weka hapo kwenye sahani. Iko safi kila kitu. Koroga.
Mikoa ya Pwani, hiki kitu ni muhimu sana kwao. Ni muhimu sana kwa sababu gani? Kwa wale watoto wanaohitajika kupata msaada huo, mimi nadhani katika mikoa ya Pwani, ni mkoa wa Pwani wapo wengi, kwa sababu sisi hapa tunahudumia Kisarawe, Kibaha vijijini pamoja na Kibaha mjini. Kwa hiyo tumepewa wilaya tatu, lakini ni muhimu sana kwa sababu vijana wapo wengi, tunawaona hata sisi wenyewe, na hata tunapokwenda kuwatafuta, tunapokuwa na wale watendaji, wanakuja vijana wengi sana. Tunachukua kundi la kwanza na bado tunaweka, tunakuwa na reserve. Na kwa sababu ni mradi wa miaka mitatu, tutakuwa tunazunguka na vijana wanapatikana kila mwaka, si ndio? Kwa hiyo tutazunguka kwa muda wa miaka mitatu, nafikiri tutakuwa tumefikia wengi, kwa sababu tunatakiwa sisi tumepewa jukumu la kufundisha vijana 2500 kwa muda wa miaka mitatu. Tuwe tumeshafundisha hao.
Kabla ya kuonesha jembe letu la leo ambaye Flosek anatuonesha mwishoni mwishoni, si ndio?
Ni kweli.
Unajua lazima uondo ubaki mwishoni mwishoni ili watu waweze kuangalia. Lakini leo kuna kaka mmoja ambaye yeye alikuwa ni kijana yatima, hapo hana wazazi. Nikwambia kwamba mradi huu wa YEE ambao upo kwenye taasisi ya VETA ni kwamba vijana ambao wako mazingira magumu, wanaishi mazingira magumu, wanaweza wakajisomea wenyewe fani ambayo wanaipenda bila gharama yote kwao. Lakini vijana hawa lazima wanatokea maisha mazingira magumu. Sasa kijana ndio
Ya, ni mradi ambao ni mradi ambao unawalenga sana wale watu ambao wanatokea katika mazingira magumu ya.
kweli. Unajua ni hatari sana kama kijana akiwa hana uwezo, hana elimu na hana kazi.
Ni kweli. Anganile katika huu mradi mimi nimependa kitu kimoja, labda kabla tujaendelea kwanza kwenda kuonyesha watu.
Ndio. Ndio.
Huu mradi bana, nilivyokuambia kwa ni kivitendo zaidi, na kuna wale wengine ambao labda mtu anapenda kusoma, unajua, lakini kwenda darasani kwake inakuwa anakwambia kusoma bwana kwake kuandika sana hapendi.
Okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ambaye hutaki kwenda darasani, kwa unaweza kupata nafasi basi ukaenda pale VETA ukapata fursa ya kufanya kimatendo zaidi.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze na kaka ambaye ni makenika, ambaye yeye kutokea kwa kijana ambaye ni yatima, lakini sasa hivi anafanya kazi mwenyewe, anajitutumua afanye kazi, ajitegemee. Tumwangalie.
Omari ni kijana yatima ambaye yeye ana ndoto za kuwa fundi wa magari pamoja na dereva. Na yeye pia yupo kwenye mradi huu wa kuinua vijana kiuchumi, mradi wa VETA wa YEE.
Tokea mji wa Kisulisuli. Shughuli yangu mimi kama hapa nimekuja kupata fursa ya kujifunza, nimekupa fursa fulani nimejifunza hapa, najifunza mambo ya injini, pia Kubadilisha raba za matairi, vitu vyote vyote kuhusu magari, kustika magari madogo. Mimi nimejifunza jua naweza kuniokoa kiuchumi mbele, sababu mimi ni kijana, nilikuwa sina fani tu, nilikuwa mtu wa nyumbani. Kwa hiyo fursa na nashukuru kwa sababu imeniwezesha na nilikuwa na ujuzi wangu kujitegemea. Kabla kufunda nyumbani nilikuwa nyumbani tu, kabla kufunda magari. Nilikuwa sina nyendo zozote zaidi ya kumaliza shule, nilipomaliza shule sina nyendo zozote. Nyumbani kwa pilika shughuli ndogo ndogo, ila hazina manufaa mbele. Ila nimeona fursa, nimeona ina manufaa mbele, ndio maana sisi tulikuwa watoto yatima. Kwa hiyo fursa ilikuwa na plan tangu zamani, walikuwa na karibu. Kwa si karibu hadi sasa hivi ndio. Yaani mazingira kuja hapa mimi nimeona kama hivyo, nimejua ufundi. Mimi hapa najua kwanza nakuja kwenye matairi, mambo ya miguu, kubadilisha raba, mambo ya difu, mambo ya kani wheel pinion, speedo gear, umeona bana difu, mambo ya choke nice, mambo ya cylinder head, kwa yote alikuwa siyajui. Lakini nilipokuja hapa nimepata njia ya kuijua mambo hayo.
Sawa kabisa. Tukiwatumia watendaji wa kata, wale ndio wanaotusaidia kuwapata vijana kama hao, kwa sababu tungelienda sisi tu, mtu angeweza kuja, lakini kumbe ni mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo wale ndio wanaotuletea, na kuna fomu maalum ambazo wenzetu waliotukabidhi kazi hii wanazileta fomu kutoka plani kule, wanazijaza wale particulars, wanajaza nani zao, historia fupi ya jinsi yeye mwenyewe alivyo na kadhalika na mambo mengine. Kwa hiyo ile akishaijaza ile, kuna kausaili kanafanyika pia ili kuweza kuchagua. Hii inapunguza vijana kukaa tu bila kazi. Tayari hapo tutakuwa tumeshatengeneza, tumewawezesha kiasi kwamba wamejiajiri wao wenyewe. Kwa lengo letu kubwa hasa hata hao tunavyolenga ni kujiajiri, swala sio kwenda kuajiriwa.
Omari ana ndoto ambazo anatumaini zitatimia, ndoto ambazo anazifanyia kazi.
Yaani kwa mipango yangu kuja hapa nilikuwa naomba zidi kuniwezesha, nilikuwa nataka na leseni, nitapata cheti cha ufundi, nataka na leseni ili kuniwezesha mbele. Ni gani? Najua ufundi lakini gari kuna sheria zake nini, na leseni muhimu. Wewe huyu na toolbox yangu nilikuwa naomba sana hilo swala. Sababu hapo pungufu sana wa spana, kila mtu na spana zake. Sasa nguzo anze hapo tunatumia spana za wenzetu, alafu nanyanyasika sana na swala hilo. Lakini kwa na spana zako na unajiwezesha mwenyewe. Kwa mimi nilikuwa naomba hilo. Yaani kitu kilichofaidika mimi kama yeye kwa kuwa fundi, naitwa fundi. Gari ikiharibika, mimi nikiitwa mimi natengeneza. Yaani sisi matarajio yangu baadaye niwe fundi, fundi mkuu, nifungue gereji yangu, niwe dereva. Ndio maana nilikazania hili swala.
Tumerudi mtazamaji, naamini kabisa utakuwa umejionea basi mwanakaka huyu ambaye ni fundi makenika. Lakini nikwambie kitu kimoja bwana, katika hii mradi wa YEE ambao wao wenzetu wanauita
Ambao ni Youth Economic Empowerment, lakini kwa Kiswahili ni kwamba kuwezesha vijana kiuchumi.
vijana ya. Lakini wao hawataki shida, kwa hiyo wanaona isiwe shida wanaita ye. Yeah. Kwa hiyo katika huu mradi bana, tunaona palikuwa na vipengele vingi vingi, ikiwepo mapishi kama nilivyosema mara kwanza, lakini pia upambaji na pia ushonaji, lakini kuna kitu ambacho mimi nimekipenda sana.
Sawa ndio. Fanya yote.
Yaani ni kitu ambacho kimenivutia kwa sababu kuna zile tunasema ni dhana potofu.
Kweli.
Watu wanaamini kuwa msichana hawezi kufanya kitu chochote au mwanamke.
Au baadhi ya kazi ambazo hawezi kuzifanya.
Ya. Anakuwa anasema, lakini kuna kitu ambacho mimi nimekipenda sana kwa sababu tulipozunguka tukaja tukakutana na huyu mwanadada. Kwanza nimpe saluti kwa sababu ni mwanadada alafu ni jembe. Yeah, is someone ambaye yeye ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya mechanic, yani kutengeneza magari, unajua.
Katika umri wake mdogo sana.
Ni mdogo sana lakini ameichangamkia fursa, kina kaona isiwe shida. Kwa sababu ukimuuliza anakuambia bwana sasa hivi hakuna kuchagua kazi.
Anambia ile muda wa kuchagua kazi umeshapita.
Yeah, na ni kitu kizuri kwa sababu ametuonyesha kuwa hata sisi wanawake bwana tunaweza.
Ndio. Sana sana.
Basi tuende tukamwangalia, afu tukirudi tutakwambia nini kinaendelea.
Sawa sawa.
Eneo hili ni ngumu sana kukuta ikiwa ni eneo la kazi kwa vijana wa kike. Lakini gereji hii ni eneo ambalo msichana huyu anayesomea umakenika ndio anajivunia kupaita kazini.
Mimi kwa jina naitwa Salma Simon Kazungu. Mimi nimeingia kwa fundi wa magari. Niliupenda sana wakati muda ule natembea nikiwakuta baadhi ya vijana Tengeneza gari ambapo ikiharibika. Nilikuwa napenda kiukweli, ila nilikuwa sina jinsi kwa ajili ndio hivyo kama unajua. Nilikuwa wakati nasoma nilikuwa si yani nilikuwa nishakata tamaa kama nitakuja na baadaye kuja kufanikiwa kusoma tena. Kwa hiyo kusema ukweli, yani nashukuru kwa ukweli kwa hili. Mimi kama ni msichana, manake naona hizo kazi zingine ni kweli zipo, lakini mara nyingi hii kazi ambaye kama upishi na upambaji ile inatokewa kwenye ajira ambaye ya yani ya kupigiwa simu, manake ile pale itokee hadi shughuli. Lakini hii hapa mimi nina uwezo hata kujiajiri mwenyewe, ambapo pale ninapokuja kufanikiwa. Mradi huu uboreshwe, yani ninachoomba mimi zaidi mnisaidie kiukweli, yani kuhusu huu mradi, na pia ninachoomba nimesikia ambaye kama mtu ukijifunza kuhusu mambo ya nani magari ni lazima uweze pia na kuendelesha. Kwa hiyo mimi ninachoomba, je, nikifanikiwa hapa kwenye gari nipate na ajira tena kujifunza gari, nipate leseni yangu maalum. Yaani mie kwa ambaye wale wapo nyumbani naomba hao wa plani wazidi ambaye kuwezesha vijana, ila yani kuondolewa kwenye kundi ambaye lilikuwa potofu waje kwenye uwazi. Ile kusema ukweli kwa maisha sasa hivi kusema kazi ya mwanaume na hii mwanamke hamna. Kwa hiyo yani kusema swala hilo hapo wanawake sijui nini, mimi nimejiajiri hapa, sio kama niangalie ugumu, hapana, ila ndo kazi tunazoenda nazo sasa hivi.
Na wanatengenezewa mtaala ambao ni mfupi unaotosha kwa miezi 6, ili akitoka anaweza mengine sasa anayobaki, hata kama yatabaki kwamba hajaelewa, anaweza akaenda yeye mwenyewe akajiendeleza mbele na akayajua zaidi, lakini anakuwa amepata mahali pa kuanzia. Na pia tunawapa mwishoni mwa ile nani program yenyewe tunawafundisha ujasiriamali. Wiki mbili za ujasiriamali. Kama sasa hivi wanatakiwa wakaanze kuanzia tarehe 4, wanaanza ujasiriamali mpaka tarehe 15. Kwa hiyo hapo ndio tunakuja tunahitimisha mafunzo. Naamini kwamba mtu anatakiwa afanye kazi. Kukaa nyumbani tu kwa kweli haisaidii. Na ujuzi kama huu anapoupata, kwa yule ambaye atazingatia na akatoka hapa amepata huo ujuzi akaenda kuutumia, ni tayari anaweza kujiajiri. Kwa hiyo kazi si lazima kuajiriwa, lakini kujiajiri inawezekana.
Vijana wote hawa wanapambana na umaskini na ujinga ili kuliendeleza taifa na wao binafsi kupata maendeleo. Mtanzania mwenzangu, je, wewe unafanya nini kwa taifa lako?
Lengo kubwa la kipindi hiki Mchumia Juani ni kwamba vijana sisi kuna vitu vingi sana vya kufanya katika jamii hapa, ambapo wewe hauwezi kulala njaa, kwani kila mtu kazaliwa na ujuzi wake na kipaji chake. Sasa VETA wanachokifanya ni kwamba wanakupiga tu msasa na kuboresha kwenye fani yako. Kwa hiyo kwenye mradi huu ambao mkoa wa Pwani vijana wamechagua fani ambazo wenyewe wanazitaka. Huyu anataka udereva, huyu anataka kushona nguo, huyu anataka kupamba, huyu anataka mapishi, huyu anataka nini, kila kitu wamefanya. Leo umejionea mwenyewe au vijana wetu wa leo.
Ni kweli.
Natumaini wewe mwenyewe hapo ulipo utatia juhudi uone kwamba kweli sasa hivi ni muda ambapo watu wanafanya kazi.
Muda wa hapa kazi tu.
Na maendeleo ya nchi bwana yanaitwa sisi wenyewe. Hauwezi kusema mtu fulani aite maendeleo au kiongozi mtegemea kiongozi. Unajua dhana mbaya sana ni mtu kumtegemea kiongozi kuita maendeleo wewe. Inabidi maendeleo yanaanza na wewe mwenyewe, viongozi wanafuatia, si ndio?
Ni kweli. Wanafuatia nyuma, ni kweli.
Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena, tunashukuru sana kwa kutumia muda wako kuangalia Mchumia Juani. Usikose kipindi kinachofuata. Mimi naitwa Anganile Thomson.
Na mimi naitwa Frosi Mkanyamale. Hadi siku nyingine, endelea kuangalia TBC.
Kweli. Maendeleo yanaanza na wewe na wewe.
Na wewe mwenyewe.
Karibu.